Na Zailisa pamoja na Haji Manara nyumbani kwa aliyekuwa mtangazaji wa Clouds Media. Nitazungumza naye machache kabisa. Kwa upande wake anamzungumziaje Gardner Habash? Habari yako?
Salama.
Pole kwa msiba.
Asante, mambo vipi?
Poa. Gardner Habash, ulikuwa na ukaribu naye gani kipindi cha uhai wake?
Gardner brother, Gardner nadhani wakati mimi naingia kwenye kutangaza kama mtangazaji nahisi na yeye ndio kipindi hicho naanza Clouds. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana katika maeneo mengi ya mjini wakati ule, baadaye wakaanzisha na Jide sehemu tukawa tunakwenda pale karibu na Best Bite. Nakumbuka alikuwa akiniwekea meza yangu pembeni kila Jumapili kama sikosei. Lakini pia Gardner ni mtu mrahimu maskini, yani mtu mpole, mtu ambaye hakutengeneza maadui katika maisha yake na alikuwa anaishi maisha aliyoyachagua mwenyewe lakini pia mimi nilikuwa namshabikia kwa sababu Gardner ni mtangazaji, lakini mtangazaji wa kizamani. Yani hata enzi hizo Radio Tanzania, yani za watangazaji wale kina Sekione Kitojo, kina Mikidadi Mahmud, kina Ahmed Kipozi, kina Abdul Ngarawa, kina Jawewa Masud, pia angeweza kutangaza. Yani sisi generation yetu hakuna mtu anaweza kutoboa. Yani hawezi kutatangazia wapi? Kiswahili chenyewe kibovu. Gardner anaongea lahja ya kipwani kama sio kama mtu wa pwani. Akiongea utangazaji wake hauna mfano wake. Hauwezi kusikia marara wala malala. Anazungumza Kiswahili kimenyooka, tena kwa tone nzuri ya kipwani iliyojaa bashasha. Na kwa kifupi ni presenter, radio presenter pure. Hakuna, yani hakuna kwa generation hii ya watangazaji wa sasa hivi hamna anayemsogelea. Anavutia kumsikiliza, ana lugha fasaha, matamshi yake yanasikika, kichwani kuzuri, haulizi maswali akikuwa. Mimi amenialika mara nyingi sana toka enzi hizo hajazi. Shafanya naye vipindi Clouds vinafika labda 5 6. Hajawahi yani hakuiti ili ya kuprovoke. Ana akili nyingi sana. Kusema kweli Clouds amepata pigo kubwa sana kuliko mnavyodhani watu wengi. Pigo kubwa kwa maana radio presenter per se wamempoteza mtu ambaye hakuna anayemsogelea. Hakuna. Kwa maana ya Kiswahili kilichonyooka, lahja nzuri ya Kiswahili, ufasaha wa maneno, sauti yenye punch, yenye mbwembwe ya kipwani iliyonyooka, hakuna mfano wake. Pigo kubwa kwa Clouds. Sio Clouds, tasnia yenyewe kwa generation ya watangazaji wa sasa, nobody anamsogelea.
Mara ya mwisho kuwasiliana naye ilikuwa lini? Labda mlikutana kabla umauti hujamkuta?
Nilimwalika katika iftari hizi za Ramadhani, akaniomba udhuru, akaniambia bwana hali yake kidogo sio nzuri. Na good luck kulikuwa na mama yetu Bi Masika aliyefariki karibuni hapa, walikuwa wodi moja. Kwa hiyo nilikutana naye siku moja wakati naenda kumwangalia Bi Masika, bwana vipi? Anambia bwana ndo niko hapa, ndo naelekea hospitali. Kwa hiyo nilikutana naye kama few weeks kabla hajafariki.
Kuna watu wamezungumzia upendo ikiwa ni tunaishi mara moja. Hii kwa upande wako Haji Manara unaizungumziaje?
Mvua lazima tuishi hivyo. Lazima tuishi hivyo. Hatuwezi kuishi kama kuku. Lazima watu tusameheane, tupendane, tuishi kama binadamu, kwa sababu kifo hakina mwenyewe. Kifo hakina, hujui siku yako. Unaweza ukatoka hapa ukaenda ukakutana na gari likakugonga khalas.
Umezungumzia kwenye upande wa utangazaji wake, nataka kujua nje ya utangazaji Gardner alikuwa ni mtu aina gani?
Gardner ni mtu rahimu, mpole. Gardner ni mtu mcheshi, anajua PR. Kwa sababu nakumbuka wakati ule pale kwake Wanajide ilikuwa yeye ndo kazi yake kupokea watu, anawajua wateja wake. Ni mtu anajua PR, anajua PR. Kifupi anajua PR, mtu mpole, mtu ambaye hana makando kando, ameyachagua maisha yake jinsi alivyoishi. Ndio maana tuko hapa na inshallah kesho tutaenda kuhudhuria leaders pale kwenye kumwaga.
Asante sana.
Karibu.